Vodacom, Vodacom, pamoja, sambaza shangwe, gusa maisha. Yes. Kwanza niwashukuru sana kwa kufika kwenu hapa. Sisi kwa niaba ya kampuni nzima ya Vodacom, siku ya leo tuko Mwananyamala Hospital kwa jambo moja tu ambalo ni huduma ya bima kwa mama na mtoto. Kwa majina naitwa George Nyanda, ni meneja mauzo mkuu wa kanda yetu ya Dar es Salaam. Vodacom kila mwaka tumekuwa na kampeni maalum kwa ajili ya kurudisha shukrani kwa wateja wetu, lakini kampeni ya mwaka huu tumeipa jina la Sambaza Shangwe Gusa Maisha, tukiamini kabisa tunawajibika kama taasisi ya kibiashara kugusa maisha ya wateja wetu na hata ambao sio wateja wetu. Katika msimu wetu wa mwaka huu, Vodacom tumekuwa na kampeni ya kuhakikisha zaidi au wamama na watoto 200 kwa kila hospitali tunawagusa na kampeni yetu hii. Na hii ni kampeni ambayo tunaifanya kwa nchi nzima, na kwa nchi nzima huduma hii ya bima kwa mama na mtoto inagusa wahitaji zaidi ya 2000. Lakini tumeshafanya kwa mikoa tofauti tofauti, tumekuwepo Mbeya, tumekuwepo Zanzibar, na leo hii tuko Dar es Salaam. Tutakuwa katika hospitali zetu kuu tatu za kikanda. Hospitali ya Mwananyamala ambapo tupo hapa, watoto au wahitaji mama na mtoto 200 watakwenda kunufaika na bima ya afya. Lakini pia tutakuwa na tukio kama hili hili kwa hospitali yetu ya Amana, lakini pia tutamalizia kwa hospitali yetu ya Temeke. Kwa nini Vodacom tunafanya hivi? Lengo kubwa, wote mnajua ya kwamba swala la huduma ya afya linahitaji pia malipo, lakini pia kurahisisha wagonjwa au wahitaji kuweza kupata huduma bila wasiwasi. Basi kupitia huduma yetu ya Vodabima kwa ushirikiano wa Assembly Insurance tumeamua kwa msimu huu kuja moja kwa moja kumwangalia mama na mtoto na kuhakikisha tunaunga jitihada za kitaifa juu ya bima kwa kila Mtanzania. Niwapongeze sana wenyeji wetu, madaktari na wakurugenzi kutoka hospitali zetu za Dar es Salaam, lakini pia iwe ni salamu kwa mganga mkuu wa mkoa, lakini pia salamu hizi ziweze kufikia serikali kwa ujumla, kwa namna gani Vodacom tumeamua au tunaungana pamoja na serikali kuhakikisha mama na mtoto, lakini afya kwa ujumla, sisi tunashiriki kuhakikisha tunasimamia. Bima yetu hii sio tu kwa ajili ya mama na mtoto, lakini Mtanzania yoyote aliye mteja na ambaye sio mteja anaweza kuwa na bima yetu na akaweza kupata huduma katika hospitali zote zinazotuzunguka. Niwashukuru sana na Vodacom siku ya leo kwa kushirikiana na wadau wetu wa afya, lakini pia mdau wetu mkubwa wa Assemble Insurance, tutakwenda kutoa hizi bima kwa wahitaji 200 kutoka hapa Mwananyamala, 200 kutoka Amana, lakini pia kundi la mwisho 200 kutoka Temeke. Naamini kabisa tunaposema Vodacom ni zaidi ya mtandao, ndivyo vitu ambavyo tunafanya kuhakikisha wateja wetu wanapata huduma yetu. Niwashukuru sana mganga mkuu, mganga mfawizi kutoka hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya tukio hili leo tuliopo hapa. Niwashukuru sana Vodacom.
Pamoja tunaweza. Asubuhi. Salama. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Vodacom pamoja tunaweza. Sambaza shangwe, gusa maisha. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili tulipanga. Namkumbuka Yusufu wakati amekuja kwa ajili ya maandalizi, ilikuwa kama mwezi mmoja hivi. Lakini namshukuru Mungu kwamba tukio letu limefika siku ambayo tunalitekeleza. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi kuwakaribisha na kuwashukuru kuamua kufanya tukio hili rasmi kulifanyia Mwananyamala. Mbele yetu pia tuna wawakilishi kutoka Amana ambao tuna mganga mfawizi kaimu Dr. Shangwe, naomba Dr. Shani, naomba wasalimie. Lakini pia tunaye mganga mfawizi wa hospitali ya rufaa ya Temeke Dr. Kimaro. Kwa hiyo tukio hili kimkoa limefanyika hapa rasmi, hata kama mtaenda kufika huko. Kwetu sisi Mwananyamala tunadhani hii ni heshima kubwa ambayo mmetupa Vodacom. La tatu na la muhimu kuhusu tukio la leo, naomba nichukue nafasi kuwashukuru Vodacom kwa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu za kuhakikisha Swala la bima kwa kila Mtanzania linatekelezwa kwa vitendo sasa, maana sheria tayari imeshasainiwa, kwa hiyo tayari tuna sheria ya bima kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo Vodacom wameanzisha mchakato, yani utekelezaji wa sheria. Tulivyokuwa tunaongea na viongozi wa Vodacom kwamba kwa kushirikiana na Assembly Insurance wateja wetu ambao wamepata hizi bima leo watakuwa na uwezo wa kutibiwa kwa vituo zaidi ya 128 Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna baadhi watarudi Mwananyamala, baadhi watarudi Temeke, baadhi watarudi Amana, lakini kuna wengine wataruhusiwa kwenda kutibiwa kwenye clinics pamoja na hospitali zote ambazo ziko around Dar es Salaam. Hii ni kitu kikubwa sana. Mtu akishakuwa na bima anakuwa na uhuru wa kutibiwa popote. Kwa hiyo kwetu sisi kama watoa huduma tunadhani hii ni fursa ambayo Vodacom imeionyesha kwa wateja wetu kuwa na uhuru wa kutibiwa sehemu yoyote na kuwa na uhakika wa matibabu. Kwetu kama watoa huduma, ahadi yetu ni huduma nzuri kwa wateja wetu, wateja hawa ambao wamefaidika na hizi bima. Na mwisho, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya Mwananyamala kushukuru uongozi wa Vodacom makao makuu, lakini kiongozi afisa mauzo mkuu wa Dar es Salaam, lakini vijana wako ambao wameratibu hili zoezi mpaka likawa na mafanikio haya. Naomba niwashukuru sana sana sana. Na mwisho, waandishi wetu wa habari, kuna wengine usipowataja utakuwa hujawakumbuka. Esther Sangai, ITV. Basi nawashukuru sana waandishi wa habari wote ambao mko kwa ajili ya hili tukio.
Tunashukuru kwa maneno yako mazuri. Naomba sasa nimkaribishe mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Amana na yeye pia atupe maneno mafupi kuhusiana na tukio letu la leo. Karibu.
Asante sana. Salamu alaikum. Sambaza shangwe. Gusa maisha. Vodacom. Pamoja tunaweza. Anaitwa Dr. Shani Mwaruka, namwakilisha mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Amana. Nisi dilute maneno ya mkuu wangu ambaye ametoka kuongea. Nadhani tuyazingatie kwa upande wetu sisi watu wa huduma kuboresha huduma, lakini pia kuwapa pongezi Vodacom kwa kuanzisha hili gurudumu ambalo serikali ya awamu ya sita imelilenga la kutaka wananchi wote waweze kupata bima na kupata huduma kwa bima. Kupata huduma kwa kutumia bima inampa nafasi mwananchi wakati wowote, mahali popote, muda wowote akapata huduma bila hata kama hana kitu chochote. Kwa hiyo sio jambo dogo Vodacom mlichokifanya. Tunashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Dr. Mwaruka. Naomba nikukaribishe mganga mfawidhi kutoka hospitali ya rufaa ya Temeke ili tupate pia maneno yake mafupi kuhusiana.
Shukuru sana. Vodacom. Vodacom. Sambaza shangwe. Kwa majina naitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Nawasalimia katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kama alivyosema mwenzangu, leo tunafanya jambo kubwa pamoja na wenzetu wa Vodacom. Niseme wenzetu wa Vodacom mmeichungulia fursa na mmeiona. Huu ni ufunguo sasa wa watu wengine kuweza kuona ni namna gani wanapata huduma za afya simply kwa kuingia kwenye menu za Vodacom na kuweza kuomba bima Voda Bima. Lakini hapa mlipolenga, tumelenga sehemu nzuri pia kwa sababu mnafahamu serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Daktari imefanya kazi kubwa sana katika kupunguza vifo vya mama na mtoto. Lakini sehemu kubwa ilikuwa ni vifo vya kina mama ambapo vimeshuka kutoka 556 mpaka 104 kwa kila vizazi hai 100,000. Sasa ukiunganisha na hiki Vodacom tulichoenda kufanya, mlichokifanya hapa Mwananyamala, mtakachokifanya pale Amana na tutakachoenda kufanya pale Temeke, manake nini? Mnaongeza confidence kwa kina mama kuweza kuhudhuria kwenye hospitali kwa haraka wanapopata zile dalili za hatari, na manake na tafsiri kwamba baadhi ya kina mama kati ya hawa tunaenda kuokoa maisha yao, kwa sababu Sasa wana confidence ya kupata huduma kwa wakati na kwa haraka. Mara nyingi ndugu zangu, huduma hizi zinachelewa ni kwa sababu tu watu wanaanza kujichangisha kwanza nyumbani, hapa pale atoe na baadaye aweze kwenda. Lakini with Voda Bima na wenzetu wa Assemble, mambo yatakuwa vizuri kwa kina mama wetu na mambo yatakuwa vizuri kwa watoto wao ambao ni vijana wetu wa taifa hili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kushukuru sana uongozi mzima wa Vodacom, hususan wale waliofikiria kwa utundu kabisa vizuri jambo hili la Voda Bima na leo tunalifanyia kazi. Hongereni sana Vodacom kwa kazi nzuri, na mimi sina mengi ya kusema, mimi nasubiri tu pale Temeke. Niseme tu jamani, tuendelee kusambaza upendo, sambaza shangwe, gusa maisha. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Mr. Alfred Jonathan, natokea kampuni ya bima ya Assemble Insurance. Nipo hapa na wenzangu na timu ya Vodacom kwa ajili ya Sambaza Shangwe Gusa Maisha Festive Campaign. Hii tumeweza kuifanya tangu Dodoma, tukatoka Dodoma tukaenda Zanzibar, tukatoka Zanzibar tukaenda Mbeya, na kwa sasa hivi tuko Dar es Salaam. Kwa kifupi tu nielezee faida ambazo mwanachama ataweza kufaidika mama pamoja na mtoto wake kwa kifurushi cha Afya Pass. Officially ataweza kufaidika kwenye matibabu ya kutwa pamoja na matibabu ya kulazwa, ambayo kwenye matibabu ya kutwa kutakuwa na matibabu ya macho pamoja na matibabu ya meno, vipimo pamoja na consultation fees kwa ajili ya kumuona daktari. Na pia kwenye upande wa matibabu ya kulazwa anaweza akapata matibabu ya upasuaji pamoja na uzazi pamoja na magonjwa sugu na magonjwa endelevu. Lakini pia vile vile huduma hii kama mteja akitaka kujua kwa zaidi kwa undani, anaweza akaingia katika menu ya Vodacom, alafu akaenda direct kabisa kwenye huduma za kifedha, afu atachagua Voda Bima. Kwenye Voda Bima atakutana na kifurushi cha Afya Pass. Asante sana. Ni Mwananyamala pamoja na Amana na Temeke hospitali, lakini pia vile vile kuna vituo vidogo vidogo kwa ajili ya kuwasaidia kina mama endapo kama yuko mbali na kituo cha Mwananyamala, labda anaweza kwenda kwenye hospitali nyingine ambazo anaweza akafika kwa ukaribu. Jumla hospitali ziko 128. Anaweza ku access services akienda na utambulisho wake pale ambapo atakupatiwa moja kwa moja kutoka timu ya Vodacom.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.